Na tumehuzunika pakubwa sana.
Na familia moja inayoishi maisha ya uchochole huko Ukunda, kaunti ya Kwale inataka haki kutokana na bwanyenye mmoja mtazamaji anayedai umiliki wa ekari 5 za shamba lao. Mesali Yusuf anasema mfanyabiashara huyo anawataka kuhama kutoka shamba hilo ambalo ni la baba marehemu baba yao, ambapo hawajawahi na mtazamaji hawajawa na amani tangu kifo cha mzee wao mwaka 2010. Mkurugenzi wa shirika la Genesis for Human Rights Commission Caleb Ngwena anataka serikali kuingilia kati ili familia hiyo ipate haki.
Hata mnaweza songa paka kwa ule mwingine ndio ikae.
Ni mpaka wa kusukumwa. Sasa ni lazima uingie kwa mwenzako ndio upate haki yako tano. Na mimi kule nyuma kulichukuliwa, na sasa nataka kusongea huku mbele na mimi. Ilikuwa hivyo, na sisi kupenda kwetu, wenzetu wengine ndio walitaka kupendekeza hilo pendekezo hilo, na hawakuja hapa, alifanya tu kusema na kusukuma tu, huku ukisema waambua wenda huku, huku ukisema waambua uregee nyuma. Sasa nitakwenda wapi? Mimi nataka eka zangu tano tu, sitaki maneno.
Pita ya kwamba hii familia wanahangaishwa na hii shamba, tulichukua jukumu ya kufanya utafiti kwa Ministry ya Land, tukaenda kwa surveyor, tukaenda kwa DCIO. DC akaandika barua kwa land ya kwamba atupatie mwongozo kulingana na hii shamba. Tulipopeleka barua kwa surveyor, surveyor akaja hapa akapima, akapeleka beacon kule chini, ikasema kwamba hii shamba ni ya hii familia. Na muhindi ambaye anasema ni yake, ni kama alinunua kweli, hakuchukua, lakini ni kama alidhulumiwa yeye pia. So leo tumekuja kugharamia.